Hallelujah. Funga macho niingie katika unabii. Mustrings ndio mimi napenda mimi. Mustrings ndio mimi napenda mimi. Hallelujah, hallelujah. Holy. My Lord Jesus, is a time to speak to your people, Lord. Yes, Lord. I thank you, Father. Kwa Mungu aliniambia kuko mtu mwenye usiku. Unjo Mungu anataka anza naye ni ya uponyaji ile. Busiku jana 0 r. Sasa ni 0 r. Juu naona aliangalia kusaa. Ilikuwa 0 r mwe Roho Mtakatifu asante. Alikuwa sikia roho yake iko anataka toka. Iko anataka tokea nje. Ni nani yule? Kwa mbio. Hallelujah. Mnapasha shangilia Yesu juu. Alaba shatatata. Niko ilikuwa 0 r mwekombie. Bali niambia uliangalia kusaa.
Ilikuwa mu event.
Mwe 20.
Ndio.
Ulishaniambia?
Hapana.
Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Sauli Roho Mtakatifu jana ilikuwa jana lendi. So litoka mkanisa humu dimanche. Mungu aliniambia ulikuwa mkanisa humu dimanche. Ulikuwa?
Ndio.
So litoka mkanisa humu dimanche. Ninaona papa mmoja hivi ni ndugu yako mlikutana na Roho Mtakatifu. Ilikuwa mbarabara principal mgudro. Mkasalimiana. Ni nani?
Ni wamfamie tu.
Na ni kweli ile?
Ndio. Ndio mimi natapanda kunyumba.
Okay. Kisha Roho Mtakatifu anyambia Saul musalimia ni mtu ambaye walimtuma atafute mtu moya ndugu yao ambaye anapashwa toka baada ya siku tatu. Siku tatu ilipashwa enea leo. Ilipashwa enea leo 0 r ndio ama hapana? 0 r mwe 20 balipashwa anza procedure. Procedure ya kuanza beba roho. Na ndio maana ulisikia roho banaitosha. Biko banebulula njo. Ni kweli mamangu.
Ni kweli papa, nilala mbaya sana.
Usitetemeke, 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 Roho Mtakatifu asante. Alafu kwa sababu baliniambia ulitamka jina mroho ndani yako. Ulikuwa unasema Mungu wa nabii zetu.
Ndio papa.
Ile ndio ilituma ababebe ile roho. Me ilikuwa naenda walipasha lamuka wanakuta mtu alipike Chris akafariki, bakasema hospitali ni ugonjwa wa mafuta mingi.
Ndio.
Lakini ashukuriwe Mungu anayetuma manabii kwa ajili watu waite jina la Mungu ule aliyetuma manabii wake na wapone. Shangilia Yesu vizuri. Mungu anasema hivi leo, sasa niko naongea na wewe. Sai sai utakaa kwa kiti ya mweupe, utafanya kwa tu 2 minutes watakuangalia kusaa. 2 minutes kwa sababu ilikuwa mwe 0 r 20. Mimi nauliza Roho Mtakatifu jua ni 2 minutes. Anasema parce que ilikuwa 0 mwe 20, mwe 20. 2 plus 0 égale combien? Égale 2. 2 plus 0 égale combien? Égale 2. Ni 2 minutes ambayo walikuwa wanampatia 20 minutes watoshe roho. Mungu atatumikisha 2 minutes kurudisha roho katika jina nani? Nasema kila kitu ambacho kilichukua muda kwa unateseka nacho inachukua dakika mbili leo upokee hiyo, upokee uponyaji, upokee ufufuo, upokee kazi, upokee raha. Sema I receive it. Sema I receive safi. Sema I receive it. I receive it. I receive it. Mtanyangulia ile kiti. Kwa sababu Mungu anasema iko wetu ndio utaponea. Matatizo hatuwezi acha hiyo kazi ya Roho Mtakatifu na wewe baki unaangalia hivi. Na sisi tunapaswa tumikisha juu ya problem huko nayo. Iko problem ya roho ile ile nguvu itamponesha pale. Basi hata saa hii Mungu ananiambia roho yako kuna piga piga tu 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 tu.
Ndio papa.
Eh?
Ndio.
Kaa pale. Holy. Can I prophesy?
Sema Yesu. Mungu we Yesu. Kumbe unatuonaka. Na uko na mpango wa kutusaidia. Mude minute tu. Sema Yesu, ichukue dakika 2 nipate haja ya moyo wangu. Natabiri kama nabii fasi ya Yesu kwamba mpokee haja ya moyo. Pokea haja ya moyo wako leo. Pokea. Hallelujah. Hallelujah. Nawe kudanganya sema Mungu akujuaki. Sasa Yusufu alikuwa anapita mwele mateso mgereza, Mungu yuko anamwangalia, sasa hii jamaa hayakaza, ifo mpitisha mwingine des mois kwa msali mfalme mfalme. Mais sasa uko unapita matatizo, inaweza kula muda mwingi sana, lakini sekonde 2 tu mtu mwana anasema unasimamia chakula mwa quartier. Fungua depo ya machakula mu quartier yako. Fungua depo ya manguo mu quartier yako. Fungua depo ya brebashetete. Hakuna Mungu ataangalia 2 minutes. Ishafika. Mama, sikiza roho yako. Kama ingali inapiga wewe inapona.
Inapona merci.
Shangilia tena vizuri.